Na nilivyoamka asubuhi sasa kuta katika hali ile, kuta shuka limeloa na yale madude mwagika mengi sana. Nikasema sasa, nikasema ile burudani nitaipata wapi tena? Ghafla Jalia anatokea ananishukuru sana, anasema yaani unajua, ananisifia, najua. Nikisimamia ukucha, nimesimamia kweli ukucha. Akanisifia sana sana. Kaambia na mimi nashukuru. Nashukuru sana. Mimi katika ukuaji wangu wote sipata mwanamke mzuri, kumwona mwanamke mzuri mwenye ladha kama wewe. Akacheka sana Jalia. Au si hofu, hizi burudani utakuwa unazipata kila kukicha. Nikasema ni sasa mbona mnanionea? Nalipa tu kwa mwezi mara hiyo moja. Akasema hapana, sasa wewe unaimisi. Na mimi sasa nitafanyaje sasa? Mimi nikubali na hali halisi. Mimi nikubali kwa sababu ndo masharti niliyopewa na jinsi ndo yeye mwenyewe anafuata masharti iliyopewa. Basi ni baada hapo nakumbuka ikapita kama siku mbili hivi. Lakini nikasemaje? Kuna mtu mimi kashaye kuniumiza. Mtu gani? Yule mwanamke ambaye kimsingi alikuwa ni mtoto wangu, lakini kutokana na hali ya kimaisha kuwa duni akapewa mtu mwingine.
Yule mpenzi wako yule kataa
Ambaye nikasema sasa huyu naanza kudili naye sasa na mwenyewe. Nitadili naye vipi? Nifahamu yupo wapi, anaishi vipi, na mwanangu sasa hivi yupo vipi, na huyo mtu yupo vipi. Nikasomea wanasema nikasomea profile yao yote, nikaa naifahamu yote. Nikasema hapa na mimi kama kawaida kabla sijaingia sehemu lazima nisome data za kila anapoenda.
Upime kwanza.
Ehe, nikawapimia data nikawaona okay.
Na mpaka wa dakika hizo ama mpaka wakati huo walikuwa tayari bado wanaendelea na mahusiano na yule mwanaume ambaye usaliti naye.
Na yule Of course, kwa sababu mwanamke yule mwanaume anajua kabisa yule ni mtoto wake. Anajua yule ni mtoto wake, anafahamu kabisa yule ni mtoto wake Kwa akili zake yeye.
kwa akili zake. Lakini uhalisia mtoto sio wake, ni wako.
Bro, mtoto ni wa kwangu kabisa, kafana mimi copyright. Na mimi nimelea mimba. Lakini fika miezi kadhaa, ghafla anapewa mtu mwingine. Kutokana mimi sina nini? Sina uwezo. Lazima jinsi gani ninavyouma hiyo bro.
Maanake mpaka mimba anapewa yule mtu mwingine, maanake wale walikuwa na mahusiano hata kabla ya mimba.
Kabla hata ya mimba. Na maana mimi nilikuwa ananicheat vile vile. Kwa nahisi kwa sababu yeye alikuwa amesafiri. Kwa akawa amerudi ndo akasasa akapewa hiyo, na akakuta hapa katikati mimi nazingua kwenye huduma, akasema sasa huyu ndo bwana ulivyoondoka hivi na hivi unipaga mimba hizi kwa siku mbili na nini na nini. Akapewa, akasema ndo vizuri, na akasema ndo fresh. Kwa kama amepewa ile mimba, mimi nikaa nimetupwa nje. Kwa nikasema hapa huyu ni wafati. Nikaa nimewafuata. Kasomea data vizuri vizuri, nikamwelezea Jalia situation nzima, akamwambia sasa unabidi uende, utaenda kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia hii. Data zote nikapewa na Jalia. Lakini au siwaue, anipa shaiti au siwaue. Lakini sio ndio vizuri, mali inaongezeka na au siue. Nitakwambia mbele mbele ya safari. Nikamwambia sawa. Afanyie tu nyama. Nikamwambia sawa. Nikasomea data, ilikuwa mida kama saa 5 hivi au saa 4.
Usiku.
Mimi nikatega mabomu yangu vizuri. Nikazuka mpaka pale. Bro, nimekuta wanafanya mzi.
Chumbani.
Wanaja chumbani. Nimkuta na style ambayo nilikuwa naipenda mimi, ndio kakamkalia yule mwanaume. Ni style ambayo ilikuwa nipa mimi na enjoy, napiga hadi makelele bro. Ndio Ndio anapewa jamaa muda huo.
anapewa jamaa.
Ambayo alikuwa ananiambia mimi style, yani hata nitaruka ruka po, nitadanda danda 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 basi. Hii na nini na nini na nini. Lakini akinipa style ile tu mikwisha.
Huna ujanja.
Sikurupuki.
Ukamkuta jamaa anapewa sasa.
Ndio sasa jamaa ile style ndio ananogesha. Hajaniona na mtoto wangu sasa yupo pembeni. Kalala. Nikakaa dakika kama dakika 2 hivi na usoma kwanza mchezo. Niwapige style gani hao mbwa? Nilikuwa na machungu bro. Namuona mwanangu, Mke ambaye nilimpenda, nilimthamini sana, nilikuwa sitoamini kama atakuja kunigeuka. Yaani mwanamke anakutia kiasi kwamba wanawake ni panga amini wanawake. Wanawake ni wanyama wakubwa sana ambao bro, siwaamini hata siku moja mwanamke. Mwanamke anakuchekea tu sasa hivi. Ukiwa kuna kitu fulani kwake anaona kipo sawa, rahisi kukimbia. Wanawake wachache sana wavumilivu na wewe, na wale wanakupenda kweli kwa dhati. Na nikaa namshuhudia sasa mke wangu anajamia na mwanaume kimsingi kisa fedha tu, tamaa za fedha, ambaye akanisaliti mimi na akampa mtu, akampa thamani damu yangu mimi, akampa mtu mwingine bro. Jinsi gani inavyouma bro. Basi hivyo kaka dakika 3 nikaa nasikilizia. Nilichokifanya kwanza ni kwa sababu yule mwanaume alikuwa muda mrefu anafanyaje, ana dili naye. Kwa nikastopisha ile hali. Akawa amepiga mshindo. Akiwa analii, unajua kupiga mshindo si kuna alifanya unasikia raha kwa umeganda hivi. Sababu alikuwa mwanamke alikalia kama alilala chini, mwanaume akiwa juu hivi. Akawa anafanyaje? Anapiga mshindo. Alipopiga ule mshindo, mimi nikachukua kidole
Ukamwekea sasa mwanamke au mwanaume?
Mwanaume.
Kumshtua.
Nikamstua. Piga kelele! Akakurupuka. Usiteke bro. Hayo mambo ni hatari.
Ulikuwa mtu hatari sana.
Bro, hatari ni hatari sana.
Kwa umemvizia wakati ambao yeye anafika.
Anafika, Apate raha ile raha anaisikia, mimi nikamgusa kidogo tu.
Na wewe ukamshtua.
Chwa. Tuka kwa nguvu akakurupuka. Angalia mimi. Mwanamke sisi mwanamke ile hali sana akiwa mwanaume wake labda mwanaume anapata ule mshindo, na maana yeye anasikilizia zile mbegu. Kwa sababu zile mbegu mimi naamini lazima zitakuwa anazisikilizia. Sasa kitendo cha kusikilizia yeye na mwenyewe anakaa tu ametulia, huku mwanaume wake kwa labda anaguna. Kuna staili yako mwenyewe labda kusikia raha. Labda unaguna, una furahi, labda una nini. Sasa pale ndo kwa mwanamke, kwa mwanaume pale pechwa. Hapo sikia pale, hapo sikia raha pale. Sababu ilikuwa ule muda niliona kabisa bado endelee, mimi nikaamuru kwamba apige mshindo. Kwa meza kidole chwa. Basi ndo kakurupuka. Yule mwanamke nikakurupuka akatoka pale kitandani faster. Mimi nikaamuru moja kwa moja kwamba sipige kelele, chochote kinachosikika kisisikike kwa nje. Nikaziba sauti. Sauti kaitoka, napiga makelele. Sasa mimi ujaji wangu kwa mtu wa kawaida hawezi akanijua kama ndo huyu sasa. Lakini kila saa unazidi kwenda, uhalisia wangu unazidi kubadilika, kwamba naanza kuonekana sasa uhalisia wangu moja kwa moja. Kwa sababu gani? Nikifika pale nikianza kabla sijafanya matukio, hizi mboni zangu hizi gololi ambazo kwa kweli ni nyeusi zinakuwa sio nyeusi tena, zinakuwa zinawaka. Alafu macho yanakuwa mekundu. Kwa hiyo nikifika pale wewe lazima uogope. Kwa hiyo ninapozidi kwenda ile hali inaenda inashuka. Kwa hiyo inaanza kutumika kitu kingine tayari. Basi nikaziba sauti, wakanapiga kelele. Yaani kama mtu fulani ambaye ana mashangao. Mshangao faster. Nikamwambia sasa nikaa naongea sasa mimi sasa wanione uhalisia wangu ni mimi mtu fulani. Bro, wenyewe wakashangaa, makelele yote, hata mtoto kustuka hajastuka, mwanangu hajastuka hata kidogo. Yaani yale makelele kwa naamini tunatoa, yule mtoto atafanya atastuka. Wapo kwenye pembe ya nyumba yao, yani kitanda alichokulalia, maana amekumbatiana hapo pembe kwamba kufa tufe wote. Yaani wapenzi wapenda nao kama kufa afe wote. Wamejikunyata. Nikamweleza mwanamke, mimi unanifahamu? Nikamwambia kwanza usiogope, ila mimi unanifahamu? Ndio nakufahamu. Muelezee hapa hapa mwanaume wako sasa hivi, muelezee huyu mtoto ni wa nani. Kanaogopa. Nikamwambia eleza. Eleza huyu mtoto ni wa nani?
Bwana yule mwanaume kwanza akasema, bro, no, tusamee bro, yani yeye anataka akimbie. Baba ndugu yangu, huwezi kwenda sehemu yoyote hapa. Huwezi kuondoka sehemu yoyote. Upo na mimi hapa. Huwezi kuondoka sehemu yoyote. Bro, naomba tusamee na nini na nini na nini. Ghafla yule mwanamke akazungumza akasema, bwana huyu ndo anastahili, huyu ndo baba ya watoto wa huyu mtoto, akamtaja jina. Huyu mtoto unamuona hapa nani? Ni huyu ndo baba yake. Yule mwanaume ndo Nikamwambia kutokana mimi na umaskini wangu, kamaliza pale pale, kutokana na umaskini wangu ukampa jamaa hapa mabro hapo, ukampa jamaa kwa kuwa uliona fahari sana, si ndio? Imadi kisa tamaa ya fedha, si ndio? Kipo wapi sasa hivi?
Jamaa ndo anazinduka
sasa. Jamaa ndo akili sasa ndo inaanza kumpata. Aniogopa sana jamaa sana, kwa sababu nimekuja kwa soko njia ya kawaida. Nikamwambia sasa sitaki maelezo mengine. Unaniona hapa mimi? Naomba wote muiname. Hivyo hivyo mkiwa hivyo hivyo naomba muiname. Kabla sijatoa mimi shauti ya kuinama nyewe wenyewe bila kupenda. Sababu hapa muda huo wana nguvu. Kwa nikiwanyong'onyesha nguvu na maana popote ninavyofanya naweza. Nikamwambia inama, akawa anagoma. Nikatoa ile nguvu, nikalainisha. Nikaamuru sasa chochote ninachokizungumza mimi wanifuate. Wote wakainama. Nikasema naanza na huyu huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanaume inaweza kawa sio chanzo, yeye afahamu chochote au hajui chochote, lakini kutokana niweke doa wote wafahamu, inabidi nipite nao wote. Mimi bakola tu. Na mimi maumbile ya nyuma ndio ilikuwa furaha yangu, na furaha hata kule ndio furaha yao.
Hutaki kabisa michezo ya mbele.
Mimi nikawaingilia bro, nikawaingilia wote wawili wote. Yaani kahakikisha pale, unaona pale kwenye kitanda chao imejaa vinyesi vya kutosha. Lisha juu juu, yani ya hewa tali kabisa. Tafanya nikamwambia sasa, nikaamuru safisheni kama kawaida.
Wakusafishie sehemu zako sasa za
Siri. Mimi siwezi nikatoka penga, nitasafisha wapi? Wenyewe sasa kupitia midomo yao wanisafishe mimi. Wakaanza kusafisha vizuri, safisha vizuri. Baada hapo nikamwambia mwanamke, mimi mtoto simuhitaji tena, ila muda namuhitaji mimi kumpata nitampata, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa. Afu pale pale akaona na toweka. Sasa ile hali ya yule mwanaume akaamka asubuhi, si dharau. Sasa anajua yeye alichofanyiwa na mwanamke wake na yeye na mwanamke wake. Sasa hali ya dharau. Akasema sasa hizi dharau sasa hizi. Yule mwanaume alichokifanya moja kwa moja akaenda kwa mganga.
Kutaka naye kashaona wewe umekuja kishirikina.
Ehe.
Naye akafanya ushirikina.
Shirikina. Katoka kaenda asubuhi mapema, mimi nimefika tu pale, nimefika na nini na nini. Naangalia data, muona ngoma kazama. Kuna fundi wake sijui yupo wapi huko. Kamfuata. Fika paka pale, akaelezewa juu yangu mimi kwanza kwamba huyo mtu bwana huyo, kama mtu huyo, huyo mtu hafai. Yeye wenyewe tumuwezi vile vile. Bro, mimi sitaki kuchelewesha. Nikaongea na Jalia, nikamwambia bwana mimi nataka nimfuate huyu jamaa. Hapo hapo kwa mtaalamu wake. Nikamfuata hapo hapo kwa mtaalamu wake. Jamaa ndo akasema, mganga akasema kabisa live kwamba bwana mimi nilimwambia kwamba huyu mtu sio asimchezee, sio mtu wa kawaida. Angalie kuna viwango, aende sehemu nyingine viwango vingine tofauti na mimi. Lakini akanambia kwamba hata hivyo mimi nilimwambia kwamba kwa nini unatembea na wake za watu? Unaona mganga anataka anafanyaje? Ajitetea kiki walisia.
Sio kweli.
Sio kweli.
Jamaa ana makosa, lakini kutokana na mimi ili niache doa kwake yeye yule, inabidi kwanza nifanyaje? Nipite naye. Nikamwambia yule jamaa, kaambia mimi sije hapa kwa ajili ya adhabu, sababu nikija na adhabu nakuja kivingine kabisa. Na kuomba usije kwa sababu tuseme ukaenda sehemu yoyote kujitetea, iwe baki siwe iwe siri yako wewe na nani na mke wako. Usiende sehemu yoyote kufanyaje? Kujitetea. Na ukithubutu kwenda sehemu yoyote kujitetea, kitachokukuta utajua mwenyewe. Nikamwambia mganga, nikamwambia sasa yule mganga, nikamwambia mganga, kama hapa endapo nikiondoka labda una daa nyingine tofauti na huyu cha kumfanya eti anifuate mimi nizuru, haitokuja kunizuru. Kwa hiyo fanya ufunge safari urudi ulipotoka, kabla sijafanya mambo yangu. Wakadhani kama siara yule jamaa. Mganga akamwambia bwana wewe kama mkatukia akafanyie huko bwana. Akamwambia bwana wewe kama nenda wewe nenda bwana, mimi hela yako mimi hela yako basi wewe. Mganga kaka akamkataa yule jamaa. Sasa mganga gani unamuogopa na nini na nini unajua eh? Ah, mimi ndo mganga atanifanyaje? Aidha akapigana na mimi. Lakini mganga anaona kabisa hii nguvu tofauti na mimi.
Sio mtu mzuri kabisa.
Eh. Kwani mjinga mganga? Aoni, afahamu? Anafahamu vizuri kwamba huyu mtu si wa kawaida. Waganga wote wanajua kwamba akiingia mtu akwambia hii iliyoingia hii, huyu moto akotea mbali. Kama anaomba msamaha, naomba zake msamaha, maisha yake. Sasa yule afahamu chochote juu ya nguvu yangu mimi. Basi nikamwambia funga safari, ondoka. Akafunga safari, akawa sasa amefanyaje? Ameondoka. Sijajua sasa alimweza nini mwanamke, sijafahamu alizungumza nini na mwanamke, lakini ile aina ya zile dharau, kwa sababu naamini, kwa sababu kama imeingilia mwanamke wako atakuwa kila siku anakudharau. Kwamba bwana una nini unaingiliwa na nini ushakuwa namna gani?
Yaani kama mimi tu.
Ile aibu na ile fezea. Bro, yule jamaa alijitundika
mwenyewe.
Ye mwenyewe alijitundika bro. Jamaa alijiua. Kwa sababu ya nini? Fezea na aibu. Bro alijitundika, na mimi huwezi amini kwa msiba wake nilihudhuria. Jalia na aliniambia Jalia nenda kwenye msiba wake. Kwa sababu mimi nikienda mwanamke wake atanichukuliaje? Na mwanamke akiniona hivi ananiogopa vibaya. Anajiuliza ndio yeye, na mimi nafikia pale namchangamkia vizuri bro. Labda akawa anajiuliza hii ni kwenye jonzi tukio nimefanyiwa au live. Akifika pale nasia naye vizuri, namshika hadi mtoto. Mtoto kuna labda nikatoa hela nikampa kama 10,000, nikamwambia bwana atakunywa soda mtoto. Akamwambia pokea, lakini mimi ile hela naamini nakuitumia, alitupa.
Kwa jinsi anavyokuogopa
vibaya.
Na mpaka wakati ukawa humpendi tena.
Mwanamke yeyote ashakutia doa bro. Kama na thubutu damu yako kumpa mtu mwingine, ni aina gani ya roho mbaya iliyotumika hapo? Roho mbaya kubwa bro. Damu yako. Jua damu inavyouma bro.
Ni bora angeishia tu kukusaliti, lakini sio damu.
Sio damu. Sababu sikaamua kusaliti yeye. Sasa kiumbe changu mwenyewe nakigawa kwa kisa sina uwezo wa kuhudumia. Na wakati nilikuwa na angalau kidogo 2000 3000 nilikuwa navipata nampa. Lakini kwa vile alikuwa anataka vikubwa zaidi ndio akawapa watu wengine.
Alimdhulumu haki mtoto wako kwa baba yake mzazi.
Kabisa. Kabisa bro. Ni machungu ya kiasi fulani, yanauma bro. Yanaumiza bro. Alikuwa amejitundika mwenyewe, akawa amefariki. Basi mimi nikaenda nzuia kwa msiba kama kawaida, nikaprint vizuri na nikatoa sadaka yangu lambilambi na nini na nini na nini na nini.
Kama sio wewe.
Nikashiriki kabisa kwenye msiba.
Alikuwa mtu hapo hapo mtaani labda.
Hapana, hapana. Yeye au ni mbali kidogo na kwa sababu mimi nilikuwa nakaa maeneo ya Mikocheni. Wenyewe walikuwa wapo maeneo wanapita Ubungo Maji, maeneo ya Ubungo Maji.
Yaani huo mtaa ambapo msiba ulifanyika, wao walikuwa wanakujua labda pengine mpaka unashiriki unatoa na Na malambilambi wanamfahamu.
Kwa sababu si kwa familia yangu ipo pale.
Ah, okay.
Familia yangu mimi ilikuwa ipo pale, ambayo tulipanga na familia yangu tulikuwa pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa najulikana maeneo ya pale. Lakini kwa maana kwa muda huo mimi tena kwa nipo sipo nao. Mimi nipo nakaa maeneo ya Mikocheni.
Kwa hiyo unaona umehudhuria msiba wa mume wa
Ehe. Na msiba siku zote ufukuzwi. Sio msiba, sio kama labda msiba labda ese naweza sema labda sherehe, hapana. Msiba haufukuzwi.
Ni wa wote.
Ni wa wote bro.
Maisha ni yako, mazishi yetu.
Maishi, ehe, of course. Kwa hiyo msiba unaga mwaliko. Kwa hiyo ukija ukifika mpaka pale kwenye msiba ukifukuzwa,
Hata kama sio ndugu, hata kama hujawahi kuonekana, unashiriki.
Unashiriki kama kawaida.